Maslahi ya polisi imeliambia jopo kazi la mageuzi ya vikosi vya usalama linaloendeshwa na jaji mstaafu David Maraga kuwa wangependa sare za zamani za polisi wa kawaida zirejeshwe. Katika mapendekezo hayo mbele ya jopo hilo, aidha imependekezwa kuwa Inspekta Jenerali wa polisi ateuliwe kwa zamu kutoka vitengo tofauti vya tume hiyo, miongoni mwa mapendekezo mengine. Henry Tende ametuandalia taarifa hiyo.
That have been made.
Ilipofika mbele ya jopo la mageuzi ya polisi linaloendeshwa na jaji mkuu mstaafu David Maraga, Tume ya Kitaifa ya Huduma ya Polisi ilikuwa na mapendekezo kadhaa, mengi ya mapendekezo hayo yakinuia kuimarisha mazingira ya utendakazi wa polisi na kuangazia maslahi yao. Tume hiyo ikiweka wazi kuwa idara ya polisi ingependa sare za zamani za polisi wa kawaida zirejeshwe.
Section 8 deals with nature, quality and standards of general duty police uniforms. Again, this is not a new area. The Commission is recommending two key intervention areas. Allocation of adequate funding for proper kitting, so enable the officers get uniforms without having to pay for them. Two, we recommend that we revert to the old uniforms for general duty officers.
Sare za polisi zilibadilishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mwaka 2018 akilenga kuipa sura mpya idara ya polisi na kuimarisha huduma kwa wananchi. Hata hivyo, sare hizo mpya hazikuwa maarufu na zilikashifiwa vikali na wengi wa wananchi na maafisa wa usalama walioathirika. Iwapo pendekezo hilo litatiliwa maanani na jopo la mageuzi ya polisi, basi serikali italazimika kufutilia mbali zabuni ya mabilioni ya pesa ya sare hizo. Mbali na sare za polisi, huduma ya polisi imependekeza mageuzi anuwai kushughulikia maslahi yao. Kuhusiana na uteuzi wa Inspekta Jenerali wa polisi, NPSC imependekeza wadhifa huo utolewe kwa zamu kati ya vitengo tofauti vya polisi chini ya tume hiyo. Aidha, tume hiyo imependekeza kitengo maalum cha polisi cha majini kilichohamishwa hadi chini ya ulinzi wa kikosi cha wanajeshi kirejeshwe chini ya himaya ya tume ya huduma ya polisi. Huku polisi wakiendelea kulalamika kuhusu mishahara duni, tume ya polisi inapendekeza maafisa wa polisi kuongezwa mshahara kutoka kwa kiwango cha kadri cha 20,000 hadi 35,000. Vilevile wanataka kuwe na utaratibu mwafaka wa kufanikisha kupanda ngazi kwa maafisa wa polisi hadi vyeo vya juu vya idara hiyo.
The Commission is recommending the following reform areas. One, establishment of mental wellness centers across the regions within the country in order to be able to address this particular situation. Two, the provision of budgetary allocation to enable the Commission hire more counselors and social workers to be able to support the officers on psychosocial requirements and counseling needs.
Jopo linaloongozwa na jaji mstaafu David Maraga lilibuniwa na Rais William Ruto katika azma ya kuboresha mazingira ya kazi ya idara ya polisi na linatarajiwa kuandaa ripoti ya kuidhinisha mageuzi ndani ya idara hiyo. Baada ya kuwasilisha mapendekezo kadhaa mbele ya jopo linaloongozwa na jaji mstaafu David Maraga, huduma ya kitaifa ya masuala ya polisi ina matumaini kuwa maslahi yao yataangaziwa kikamilifu. Henry Tende, Look Up TV, katika majengo ya Bomas jijini Nairobi.